Lengo la kuleta mtoto duniani tunaamini si kumtesa bana, bali ni kufanya watoto waje kuenjoy and then wajenge future zao baadaye na maisha mengine yaje kuwa poa sana kwa upande wao. Lakini pia the way ambavyo tunakuwa tunawalea wakiwa wanakuwa kwenye mind zao, kuna vitu vinakaa poa sana. E bana, ni siku kadhaa zimepita tangu Zari aondoke hapa Tanzania na kuelekea huko South Africa ambapo alikuwa akiishi na Diamond Platnumz before hawajaachana and after wameachana, bado Zari amekuwa yupo huko South Africa au vipi bana? Lakini pia nafikiri Zari si mara ya kwanza kwenda South Africa baada ya yeye kuwa na mahusiano na Platnumz, amekuwa akiwepo huko mara kadhaa, lakini time hii ni kama amenogewa. Tangu ameachana na Simba, yeye amebaki huko kwenye mjengo ambao alinunua mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia mtazamaji, nataka nikukumbushe kwamba huenda pia mablessing ambayo anayapata Diamond Platnumz, zile baraka ambazo anazipata Diamond Platnumz kutoka kwa watoto ambao amewazaa mwenyewe ama wanawake zake ambao amezaa nao, huenda zikawa zinamsaidia sana yeye pia kwenye muziki wake na maisha yake na kazi zake nyingine azidi kufanikiwa, kwa sababu moja kati ya baraka ambazo kama mzazi unazipata ni pale ambapo unakuwa uko poa sana na mzazi mwenzako ama na familia yako. Hawa watoto wa Diamond Platnumz licha ya kwamba hawaishi karibu na baba yao, lakini huenda hawajutii sana maisha ambayo wanayaishi, na hii inawapelekea kuona kama ni fresh tu. Unajua stress zinakuwa nyingi unapoona baba na mama hawako poa, alafu skani hivi kama hakueleweki, yani mlo mmoja kwa siku, sometimes mnakosa kabisa, inakuwa haiko poa sana. Ukikumbuka pia Diamond Platnumz maisha ambayo amekulia huko Tandale na vitu kama hivyo, hapo ni maisha yalikuwa ya shida sana. Amekulia kwenye singomaza, lakini singomaza ambayo ilikuwa ya shida sana, so hajataka mtoto wake ama watoto zake wapitie nafikiri kwenye ile situation ambayo yeye amekulia. Ndio maana tunaona bata zimekuwa nyingi sana, anajitahidi sana kukumbuka watoto wake huyu bwana, japokuwa tunaamini kwamba huenda sio mwisho wa Diamond Platnumz kuendelea kuzaa watoto, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajaoa. Ukiachana na hizi mambo ni kwamba ni siku kadhaa zimepita mpaka sasa hivi kukaribia kwenye hii birthday party ya mtoto wao Nillan. Disemba hii huenda kukawa na vitu vingi sana huko South Africa bana, kwa sababu taarifa pia ambazo tunazo ni kwamba mtu mzima Chibu lazima atashuka South Africa kwa ajili ya kuhakikisha birthday party ya Nillan inakaa poa sana. Kwa hiyo tusubiri kwa sababu tutakuwa na mambo mengi sana ya kuyaona baada. Zari the Boss Lady alikuja hapa nchini na vitu vingi vika happen, so Platnumz pia huenda akalipa fadhila kurudi South Africa kuhakikisha birthday party ya watoto wake inakuwa poa sana. Ya bana, hii ni birthday party naizungumzia mtoto wao Nillan. Moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukikiona kwenye mitandao ya kijamii ni shopping za aina tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea bana. Sio zile shopping za kitoto. Kuna mashopping yanaonekana yanagharimu pesa nyingi sana, anafanyiwa Nillan. Bana, mtoto mdogo sana. Mimi naamini mimi na wewe huenda ndo wale ambao tangu tunakuwa birthday party zetu bana, ilikuwa hatari sana. Sometimes wengi tumekuja kujua kwamba kuna birthday baada ya kufikisha miaka fulani hivi 20 huku mbele, 30, 19 fulani hivi, wengi ndo tukajua kwamba hivi kumbe duniani kuna neno linaitwa birthday party. Bana, kwa sababu tulikuwa tunakuwa afu tunaona unaambiwa tu wewe umezaliwa siku fulani, lakini watoto wa siku hizi tunaona inafika birthday party, inafika tarehe ya kuzaliwa, mtoto anajua tu kwamba kwenye birthday party nini huwa kinatokea. Ni mafundisho mazuri sana kwa wazazi ambao tayari mnamiliki watoto, kwa wasanii wetu. Hii ndio inaitwaga kuwa msanii ama celebrity, wewe unakuwa kioo cha jamii, kwa sababu tunakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza. Platnumz amekuwa kioo la jamii kwa sababu amekuwa akituonyesha vitu vingi sana. Tuna mengi ya kuchukua kwake mazuri, lakini pia mabaya yako mengi sana ya kuachana nayo. Yale mazuri tupite nayo, ndio kama hivi ambavyo tunaona. Unajua ku show off, watu wanaamini kwamba Platnumz bana anapenda kujionyesha onyesha sana, lakini sio kujionyesha tu, kuna vitu anatufundisha, kuna vitu pia anatuharibu. So kama tuna akili mazuri tuyachukue bana, au vipi bana? Unajua mmoja kati ya vitu ambavyo vinatembea, huenda pia Zari the Boss Lady ameadapt feature fulani kutoka kwa Diamond, zile za inafika birthday unaposti mapicha, ikifikia tukio hili mapicha picha anakuwepo, yani no private life. Zari huenda ameadapt hivi vitu pia wa Platnumz bwana. So moja kati ya kitu ambacho tunaona kinatutetemesha ama kinachafua hali ya hewa sasa hivi ni birthday party ya Nillan ambayo inakwenda kutokea Disemba hii. Bana, so tutegemee vitu vingi sana maana Platnumz bana pia akishuka kule South Africa naamini kuna vitu vingi sana vitaenda ku happen kwa sababu Zari pia kati amekuja hapa Bongo tuliona bana, mji ulitikisika, yani palikuwa bakariki kila siku ilikuwa ni Zari Zari, yani Zari ilikuwa kama chakula cha mchana, una chakula cha mchana asubuhi, jioni utamuongelea tu. So tusubiri kwa sababu Platnumz pia bana, taarifa zilizopo ni kwamba anashuka South Africa kuhakikisha furaha ya watoto wake inazidi kuwa kubwa sana. So moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kujifunza ni the way ambavyo Platnumz anahakikisha watoto wake wanazidi kuwa na furaha. Mtazamaji, kuna vitu vingi vinaendelea sana mpaka siku ya hiyo birthday yenyewe kufanyika, naamini tutakuwa tumeona mengi sana, lakini shopping zimekuwa zikiendelea za gharama kubwa mtazamaji. Unaona Nillan yuko na mafarasi, sometime unaona yuko kwenye duka fulani achukua nguo fulani heavy bana, hizi nguo sio zile nguo fulani hatari sana ukachukue Karume na wapi, lakini ni nguo fulani hizi heavy bana, bei fulani unakuta ziko juu sana, maduka yenyewe unaona si kitoto. Bana, Nillan ninaamini anayo furaha sana ya kuwa mtoto wa Platnumz au vipi bana, lakini pia kuwa mtoto wa Mama Zari, Mama Zari is boss lady au vipi bana. Huenda pia Platnumz hajakosea kwa na kuzaa na Zari kwa sababu naamini na tunaona Zari anawalea vizuri sana watoto wake. Bana, soon naamini Platnumz atakuwa South Africa na ile kiu ya Tiffah kumwona babake itakata. Mimi naitwa Samba ni Gospel Local time nyingine.